Kila timu imejipanga vizuri na ina wachezaji wazuri, wachezaji na experience. Kwa hiyo hicho ndio mpaka kutakuwa na msimu mgumu zaidi katika msimu wa 2024 2025. Kikosi changu cha msimu huu nadhani kimeongezeka wachezaji wengi sana wazuri. Hata mwalimu nampa ugumu sometimes kupanga kikosi, lakini kama mwalimu anajitahidi kuweka mpango wake vizuri na kuweza kupanga kikosi kutegemea na game jinsi inaenda kucheza. Lakini siku inaweza ikawa nzuri, lakini kama vile sipate matokeo watu wanatarajia zaidi. Kwa hiyo hicho kwa sisi wachezaji tunakiona na mwalimu naye anakiona, nadhani taifanyia kazi kuweza kuwa kubwa kikosi chetu. Kuwa nahodha katika kikosi ni wachezaji wenye majina au watu maarufu. Uongozi ni sifa ya mtu au ni muonekano wa mtu katika timu au sehemu yoyote ile. Kwa hiyo sifa yangu tokea ninapocheza mpira huwa mimi ni kiongozi. Haijulikani kwamba mtu kanizidi kwa umri, kanizidi kwa labda kwa umaarufu, lakini ninapokuwa uwanjani kazi yangu mimi kama kiongozi kuhakikisha katika timu yote inakwenda bila kutaka mwalimu, na sisi wenyewe kupambana, kuwaelimisha wenzangu kuweza kupambana ili kupata matokeo. Katika timu hakuna, tukiingia katika mpira hakuna kitu chochote za kuambiana zaidi ya kupata matokeo. Yaani ucheze vizuri, ucheze vizuri, sisi kwa sisi ni ushindi tu. Kwa hiyo wote lazima mimi nisikilize mimi, ndio kiongozi wangu chaguliwa na kiongozi katika timu pale. Na katika timu, katika kuanza na kutokea benchi, hilo ni jukumu la mwalimu. Unaweza ukawa vizuri mazoezini, na hata sio wachezaji tukakuona kwa vizuri mazoezini, lakini mwalimu akaamua akupange wewe au ampange mtu mwingine. Kwa hiyo kwa kuanzia katika kikosi cha kwanza ni mapendekezo ya mwalimu. Kwa mimi binafsi nikaona kwamba wewe unafaa kuwa first level, lakini mwalimu akasema hapana, kwa mfumo wangu naenda kucheza, yule anafaa kuwa first level. Kwa hiyo shida kwamba kwa wachezaji ni kuweza kutrain vizuri kila siku na kuwa na utulivu wa akili na mwili, ili unapata nafasi umuonyeshe mwalimu kwamba mimi pia naweza pia kuwa kwanza katika kikosi cha kwanza. Tunasema kwamba msimu umeanza, tumepokea vizuri na msimu utakuwa ni msimu mgumu kwa ligi nzima, sio kwa timu ya Yanga au timu zetu kubwa, lakini kwa timu zote za ligi msimu utakuwa ni msimu ambao si msimu bora na msimu ambao ni mgumu kwa timu zote. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kwa kukabiliana nao msimu na tuweze kufanya vizuri kwa msimu huu. Inaweza kikawepo kikaendelea, lakini ligi ndio inaanza. Tumeweza mchezo mmoja tu wa kwanza nadhani wa ligi la timu bado haijachanganya vizuri, japokuwa kuna wachezaji wale tumebaki, lakini na imani mwalimu atafanyia kazi hilo swala. Shaliona tatizo lipo sehemu gani, kwa mazoezi kesho tuweze kujifanyia kazi na kile kitakuwa sawa. Kutoka timu ya taifa, uchovu wa safari na mechi, baadhi nyingine za mechi, kwa hiyo na safari kutoka safari mpaka kufika pale na hajakuwa na muda mwingi sana kutrain, na pia ni hali ya hewa kule kwa tofauti na huku kwetu. Nadhani ndio kitu ambacho kimechangia mpaka tumeweza shinda kiwango, lakini si haba tumeweza kupambana na kupata ushindi. Kwanza lakini ilikuwa ni ugenini, tumepata ushindi wa goli moja na tumekosa nafasi nyingi sana, lakini mwalimu kaifanyia kazi hilo. Nadhani leo tunaenda kufanya mazoezi kuweza kufanyia kazi jinsi ya ufungaji, kuweza kupata magoli mengi zaidi. Nadhani mpaka tarehe mchezo wa marudiano hicho kitu kitakuwa kijitokeza tena, naweza kupata magoli mengi zaidi.
Tunataka kufahamu maana wengi mengi yalizungumzwa.
Formation yote mimi ishacheza, mabeki wawili, mabeki watatu. Kwa hiyo mwalimu anategemea na plani ya mechi siku hiyo kwamba aanze mabeki wangapi. Kwa hiyo tunafuata maelekezo kutokana na maelekezo ya mwalimu na mazoezi wafanyia kazi, basi kila mechi ndio nikicheza na wenzangu pale tunaelewana vizuri tu. Hapana.
Hello, it's right what you say. We did incredible season, but always I say I never promise nothing. Done hard work, commitment 100%, and after we see, because it's not only in football the most difficult is consistency, it's in life. In all activities you must have consistency, and it's the most difficult issue to maintain, especially when you do very well. But for me, it's not a space for relax. I don't like to live in the comfort zone, and always try to pass this to the players. But what I'm sure is we have a bunch of players ready to new challenge every season, and we know we have a big club, big fans, and they expecting a lot every single season. And for us, it's about that. In football, even as a coach, we There are a lot of situations we cannot manage. No? One mistake the players, one mistake the referees, one bad day, bad performance, and sometimes you lose one game or you lose one cup. But what we can do is our maximum 100%, and as I say always to the player, we play till the jersey is wet with the water. We give till the last minute, till the last ball, everything. And we are confident we can maybe, I don't know, do better, but at least in the same level like that last season to qualify group stage. I think at the beginning we said that Yanga is a club where must be every single season in the top, and to be qualified in the group stage is the first step, the target. After that, everything can happen, and we are very ambitious. We go to go forward. But the main goal is to be in the group stage. After that, we can see if we can continue, because as you know, sometimes it's luck in the draw as well. Last season, we have a very, very hard draw. We have a CRB, we have Ahly, and after we have Sundowns. Sometimes the draw is lucky and you have very, very tough opponents, and it's more difficult. But this is the target, to maintain our position in the continental competition, and why not go as far as possible. At the beginning last season for me was discovering Tanzanian league, the level of the players, the infrastructure, how the pitch you can play, the target they have the club to go forward. And I'm feeling very happy. I'm very honored to be part of the league, because I can see it's a big improvement in Tanzanian football. I think every year is more watching this league. They get more recognized in all African countries, because last season was two teams in the group stage in CAF Champions League. Two seasons before was Yanga final in the CAF Confederation, and this is very, very important for the local football. My wish is, if I can make a small contribution in the tactical side and in the technical with the players, with the competition, I think it's our role like a foreigner when we come into coaching, and like foreigner player coming to give good level, like that you can have mirror for the youth here. But in the meantime, I think that the federation, the league, they try to improve the pitch. Me, I always insist with the pitch, because sometimes people can think there are excuses. Not excuses, improve the game. Improve the game. When you play in good pitches, the level of the game is better for both teams, not only for one team, for both teams. And I think the Tanzanian authorities, they think in the same, they try to improve. And in this time, I hope we can do well in Africa and show this improvement for Tanzanian football. But I think it's, even I can see in the few games now in this league, I can see more improvement in the tactical side in all the teams like last season. And this is a very good sign. I'm very happy for that. And hopefully, every year the competition will be more tough and we can raise a better level, and this will be very good even for the national team of Tanzania. I'm very happy. But we play last season tactical, difficult, very good team. Even if it was sometimes and people say this coach criticize. No, I'm not criticize. I criticize where there are no fair play, wasting time. This is not football for no good for Tanzanian football. Wasting time, everything, this issue. But you can play with 11 players behind the ball. It's allowed for the rule. But last season we have, I think we won 4 or 5 games in the last 5, 3 minutes. It was very tough, very tough. And this season I can see in the tactical side how the position. For me, football is about position and time. And I can see one improvement even for us.
For sure will be more difficult because coaches, they use video analysis, they study you, and we are doing the same with the other team. But in the end of the day, it's better for the football. But I don't like to say names of the team. It's okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.